Very good. Sasa kuja unikalie mgongo.
Ate?
Nimesema ukuje unikalie mgongo na utingishe kiuno ni kama una dance ile ngoma ya Lucy Mabili.
Uko serious? Na nikiumiza mtoto?
Sasa hizo kilo zako 23 zinaweza leta damage gani? Hebu kuja unikalie haraka.
Jehova.
Nini unatingika ni kama mtu ako na kifafa?
Unataka kukatwa mgongo ama unataka mkatiko?
Mkatiko ndio massage. Hebu tafuta kangoma kalete rhythm.
Hii ni maisha gani mwanaume mzima na ndevu zake anaishi? Okay. Hii ni maisha gani mwanaume mzima na meno zake 36 anaishi? Siwezi fanya kazi nje na nifanye kazi kwa kitanda. Sorry, kwa nyumba. Nafaa kuwa milionea. Hata DJ Kirofi afanyage kazi hivi. Ate oi, nasikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, Yesu anaponya. Nasikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti. Kai.
Hizi ni uchawi gani mnaendeleza hapa?
Aki sweetie, sorry. Akijabi nilikuwa nampatia massage.
Hivyo ndio zinaitagwa siku hizi?
We, hebu fanya kenye imekuleta hapa haraka haraka utoke. Huoni tuko busy?
Sawa, kwa raha zenyu.
Ala? Wewe unadhani umekalia sofa set? Changamka.
Nasikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, Yesu anaponya. Kichwa, kichwa, kichwa.
Trufena! Trufena! Turu! Wa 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 wa. Trufena.
My name.
Kwani kuna busaa kwa kichwa wewe?
Labda tupige extra ndo tujue.
Hii ni wazimu gani?
Gani?
Shetani yupi amekutuma ufulie nguo kwa kaunta ya kitchen?
Ai madam. Kwani watu wakisomanga police shuleni, wewe ulienda kufanya PE?
Puli zinaingiaje hapa?
Si ni tactic ya making work easier.
Puli zinaingiaje hapa kwa kaunta ya kitchen?
Si nimeweka load karibu na fulcrum ndo nisumie pivot. Ama mnafikiri peke yenu ndo mlikanyaga darasa? Mimi sciences ndo zilikuanga zangu. Kwanza ile biology ya kuchemsha viazi na mayai nilikuanga moto kama pasi, don't joke.
Nimekupatia 3 seconds usafirishe hizi nguo kwa bafu kabla nikupige teke ya mdomo uanguke huko Kangemi.
Haina mambo. Kwa bafu nitaenda lakini itabidi tume review salary.
Ati nini? Umevuta bangi wewe? Story ya kureview salary ndio kaambie SRM.
Basi itabidi tu endelee kucheza hapa kwa kitchen counter. Otherwise itabidi tu nini bending allowance icheze.
Eti bending allowance.
Si ndio kama wabunge wanalipwa sitting allowance kwa bunge na wanalala tu. Kwani mimi nani nisilipwe bending allowance?
Itabidi basi uende ukafue hizo nguo kwa bunge. Ala, huyo mama alichochea wasichana vibaya sana. Wacha hata baki huko kwa defense tafadhali. Mambo ya wasichana wa kazi hata afadhali achiwe Itito. Msichana akileta ushenzi na mrarua mawe ya kichwa na tea.
Madam, sasa unajua umeanza kunisumbua sasa. Hamu nataka rudi kwa ule boss wako tena.
Wallahi Trufena ukikanyaga huko, I swear nitakuua wewe.
Wewe basi niache niendelee kufanya kazi yangu bila stress. Hata hiyo story nileteka hapa maji.
Bye. Sasa bye.
Ah, never been better. Otherwise, marvelous.
Otherwise tu. Hey, na leo si umeamka na kizungu mingi?
Hapana, ni vile nimekuwa kwa meeting fulani hapo chini na mzungu.
Ati mzungu. Unamaanisha uko na investors kutoka nje?
Ah, ni ka business proposal alikuwa ananichanua lakini bado sija execute.
Proposal gani?
Nikikwambia utacheka.
Ah, niambie tu.
Ah, ni kazi ya internet lakini ni ile ya watu wakubwa.
Ehe.
So alikuwa ameniambia kaa naweza pata picha ya wasichana wa hii estate lakini wakuwa bila maganda alafu atanipatia kitu kubwa.
Picha za wasichana wakiwa uchi.
Imagine, though alisema hakuna kupiga mtu shingo, alafu kwa picha moja ni 10,000. Nimesign tu hiyo contract, lakini najua siwezi pata picha kama hizo.
Hao wasichana inafaa uhandle with care. Ukianza kuambia unawapiga picha wakiwa uchi, ndio uso wako itakutana na maji moto. Ama right man wako apatane na panga.
Ati umesema 10,000?
Yap, 10,000.
Na hakuna kuoneshana sura?
Hakuna, shingo kwenda chini.
Ah. Na nikikwambia umepata customer wako wa kwanza.
Aki, therapy ya kichwa inakuanga sawa.
Mimi mambo ya head nakuanga tu sawa.
Endelea tu hivyo usiache.
Kwani miba iko mpaka kwa kichwa?
Sasa umechokeshwa na nini?
Ai. Awiti si wacha hata nikauze ama unadhani kwa nyumba tutakula wadudu ama zile nyasi za kidero?
Tumefanya vizuri kuongelea mambo ya chakula. Unikujia na chips mwitu wake niko na craving. Ladies, msipoteka advantage kutitua mkiwa na mimba. The only time mtatitua ni mkiwa hospitali tu. Free advice. Moral of the story, shikeni mimba.
Si utoke hapa nje kuna mama anauza nini mwitu uchape hata exercise.
Sitaki hizo. Nataka zile za ule mama pale Kangemi. Ule anakuanga pale kwa flyover.
Ai. Aki ya Awiti. Kwani hizo amepaka rosho na mama amevalisha ligali?
Hizo ziko na vumbi venye mimi nataka.
Ai, si utoke hapa nje ufugiwe chipa ukado na vumbi kado. Sasa nani anatembea mpaka Kangemi? Ai, kwani iko nini? Hata si tupatiwe hii miba tubebe hii. Kwani iko nini? Tupatiwe tubebe. Mwanamke akiwa na miba anataka atutiwe ni kama ametengenezwa na glass. Tupatiwe tubebe hii miba. Hii, ara. Hata nyinyi mmekuja sana. Tupatiwe tubebe. Eh.
Sweetie, si unanipenda?
Ah, hii ni mapenzi gani? Wewe ndio uko na mimba na mimi ndio nasikia labor pains. Na hata silipwi kwa ile labor.
Aki, ni kwa muda tu. Please enda ukaniletee chipo zangu.
Mungu, kwa nini nilikufanyia namna hii? Unanichapa na mimba left, right and center. Juzi ilikuwa Njambi. Leo ni huyu, hata pengine ni Mama Sharon. Hata ungenipatia nafasi nikuwe responsible.
Sweetie, bye.
Madam, hata ni vizuri nimekupata ukitoka, niko na maswala kidogo.
Ni nini?
Sasa tangu ni graduate kimshahara nimeingia ligi ya watu wa VIP.
Kwa hivyo
So unajua watu wa VIP wanahitaji 24/7 VIP protection. So nilikuwa nauza kaunti za kwako namba ya watu wa Rex Squad.
kuna kitu kingine kuniambia ama ni wakati unataka kunipotezea?
Oh, okay. Tuniko nayo ni kwamba sasa pesa imekuwa mingi. Siwezi tembea nayo hadharani. Sasa nilikuwa nauza akaunti na nunuanga na pesa ngapi?
Ni 500 tu.
Na wanaweza kufungia nini nyumbani nayo ndio uache kushinda ukienda bank.
Wanaweza kufungia upeleke hata ushago ukitaka.
Wow. Ninunulie akaunti moja please ukirudi.
Mimi nibebe account kutoka town hadi hapa. Kwani mimi ni lori?
Kwani ni kubwa aje?
Lazima ikuwe kubwa. Ukifikisha milioni kwa nao atakutengenezea ingine. Itabaki umetumia hiyo tu.
Okay, nimekupata.
As in, ni possible binadamu kwa faladushi hivi? Huyu hata afadhali atumiwe kama specimen experiment kwa lab.
Si basi uchukue taksi
Siko sure kama itatosha but nitajaribu.
hapo kabisa. Na ikikataa iache tu, kwa nitatafuta mtu wa mkokoteni nione vile naweza isafirisha hadi hapa.
Sawa.
Asante sana.
Ngoja kwanza, uko serious na kile kitu unasema?
Bye, hebu piga hiyo hesabu. Unajua picha 10 ni 100,000.
Lakini unajua mtu anapigwa picha ni ile Sunday best yake ya kuzaliwa.
Lakini si unakata sura.
Uko sure una number plate yote ya mwili kwa mwili yenye mtu anaweza kuidentify nayo?
Sasa gani? Bye. Unataka hizi pesa zituepuke tu hivyo?
Sijui mbona naingiza baridi.
Tupige hii story tukiota jua ama?
Si ati hii idea inibambi. Inaweza kuwa huyu msichana ananipima wazimu alafu nikiingia box anigeuzia ati nataka kumuuza. Hawa wasichana wanadilingi nao kama wale jamaa wanashikanga kuku. Lazima wanyemelee pole pole.
Unajua ni picha 5 maximum peke yake ndo zinahitajika.
Hata hiyo si mbaya. Unajua kwa nikamsa in less than 20 minutes.
So umejiamini?
Ah, chapa kitu inaisha boss.
Haya, twende basi.
Lakini utanipea time kiasi nijipodoe.
Haina shida. Wewe ndio ujinyoroshe vizuri mafuta kwa mwili, nataka nione kama unametameta.
Usiogope. Kupiga pamba haijai nilemea.
Lakini kwa uso usishughulike sana.
Ah, itabidi nijipodoe tu kiasi, juu nataka unipige zangu kadhaa za kujibamba.
Hapo sawa.